Manara TV. Ni kikosi cha Young Africans ambacho kinafanya mazoezi yake ya mwisho kabla ya mchezo wa kesho dhidi ya KMC. Ikumbukwe tu kikanuni KMC anahesabika kama yupo nyumbani baada ya kuchagua uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro kama uwanja wake wa nyumbani. Yanga kuwa kama mgeni wa mchezo huo. Na mchezo utapigwa kesho majira ya saa 10. Mtazamaji wa Manara TV, ni kikosi cha Young Africans ambacho kinafanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Jamhuri. Mazoezi ya mwisho kwenda kumkabili KMC, watoto wa Kinondoni ambao wamechagua uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro kuwa kama uwanja wao wa nyumbani kikanuni, na wanawakaribisha Young Africans katika mchezo huo, ambapo nikukumbushe tu mzunguko wa kwanza katika mechi zile 15 tayari umeshakamilika. Young Africans ameshacheza michezo yake yote 15 na KMC amecheza pia michezo yake 15, na mchezo wao wa kwanza waliokutana katika dimba la Azam Complex, klabu ya Young Africans ilishinda magoli 5. Mchezo unaofuata ni siku ya kesho. Kipi kitaenda kutokea? Yes, na namuona Djigui Diarra amerejea katika kikosi cha Young Africans baada ya mashindano ya AFCON kutamatika na pia timu yake ya taifa ya Mali kutolewa rasmi katika mashindano hayo, na wananchi walimisi sana. Pengine siku ya kesho huenda ikawa mechi yake ya kwanza baada ya kusimama kwa ligi kuu. Na hapa ni Jonas Gerard Mkude pamoja na Augustine Okrah ambaye aliingia na picha tofauti kabisa kwa kuvaa mask ya kulinda sura yake, lakini pia tunamuona Kennedy Musonda pamoja na kiungo mkabaji Khalid Aucho. Kwa nyuma kabisa tunamuona hapa Shehan pamoja na Skudu Makudubela. Ni session ambayo wachezaji wanaongozana kurudisha hali ya uwanja ama kurudisha hali ya mwili ya kujiweka sawa kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho. Hapa anaonekana Ataola Gede pamoja na Stephane Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Na hapa ni Mwalimu Gamondi ambaye anakinoa kikosi hiki cha Young Africans kuelekea katika mchezo wa kesho. Usikae mbali na peji za Manara TV ili kuweza kufahamu ni nani hasa ambaye sofa atakuwepo katika kikosi cha kesho na nani ni majeruhi. Lakini kwa kinavyoonekana wachezaji wote wako hapa, bado hatujapata taarifa rasmi ni nani na nani atakosekana katika mchezo wa kesho. Ikumbukwe hatukumshuhudia Skudu katika mechi mbili hizi za mwisho, lakini leo amesafiri na kikosi, wako wote hapa Morogoro. Hii ni taarifa njema kwa wanayanga. Lakini pia hata Metacha Mnata amesafiri na timu pamoja na kupata kadi nyekundu, lakini yuko na kikosi kwa ajili ya kuweka mwili sawa. Na hapa ni Mwalimu Gamondi pamoja na msaidizi wake wakiteta mambo kidogo kwa ajili ya na mchezaji mwingine ambaye alikosekana katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison ni Baka ambaye kwa kufatafata yupo hapa naye akifanya mazoezi pamoja na kikosi chake. Lakini na hawa wanajeshi wanaokuja hapo, namuona Gift, tunamuona Zawadi, Clement Mzize, wote wako hapa. So na ukitazama mtazamaji wa Manara TV, nyasi kidogo ziko vizuri, pengine huenda ikarudisha ile hali ya zamani ya kikosi cha Yanga Simba kukitumia kwa sana kutokana na kuridhisha kwake. Na kuna maneno pale kidogo Mwalimu Gamondi anateta na wachezaji wake. Namuona Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua. Kipi hasa wanaongea hatufahamu, lakini ni mbinu kuelekea katika mchezo wa kesho.
Ambapo kama tunavyofahamu katika siku za hivi karibuni kikosi cha KMC kimezidi kuimarika na kuwa bora sana. Namna ambavyo wanaongea ni kuelekea katika mchezo wa kesho, na session ya kwanza imekamilika, wachezaji wote wakiitwa na wengine wakirejea nyumbani kama Dickson Job, Kibwana Shomari, Nixon Kibabage. Hawa wote ni wazaliwa wa hapa Morogoro. Kesho watakuwa nyumbani.